Karibu mpendwa, hapa ni Mwalimu Kuku Farm na hili ni moja ya shamba letu la ufugaji wa kuku wa mayai ya kisasa wanaitwa layers. Katika kundi hili wana miezi 3, wamebakiza mwezi mmoja na nusu waanze kutaga. Tumeweka chini kabisa katika chumba hiki, na hiki ni chumba kingine chenye kuku wakubwa wanaoendelea na utagaji. Tumeweka katika mfumo unaitwa cage system. Kuna faida nyingi sana za ufugaji kuku kwa kupitia mfumo huu, zikiwemo kuku wengi wanakaa katika eneo dogo, ukusanyaji wa mbolea ni mwepesi, ukusanyaji wa mayai ni mwepesi, chakula hakimwagiki, udhibiti wa magonjwa ni wa hali ya juu.
Hapa nimepata nafasi ya kuja Arusha, maeneo ya wapi mamangu?
Kikatiti.
Hapa ni maeneo ya Kikatiti, nimekuja kuangalia maendeleo ya mfugaji wangu. Tulimuuzia keji, keji iko katika banda lile, anaendelea pamoja na ufugaji, lakini huko ana kuku wengine wa machotara. Twende ndani ya banda tuone. Hapa ana keji ya kuku 96, keji hizi ni mbili. Maji yanawekwa katika eneo hili hapa, kuku anakaa katika eneo hili hapa, anaendelea kukusanya mayai.
Keji ya kuku 96 utaipata kwa shilingi 650,000 na keji ya kuku 128 utaipata kwa shilingi 850,000. Tunasafirisha mikoa yote kwa uaminifu mkubwa na nchi za jirani, huduma inakufikia.
Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Hawa ni kuku wa mayai, yale mayai ya chips wanaitwa layers. Tuna kuku hapa zaidi ya 2,000, tunapunguza kuku 1,000 tu. Piga simu leo au kesho au kesho kutwa, usipige simu baada ya siku 5, itakuwa wameshauzwa.
Nikushauri usipishane na fursa hii. Huwa hatufanyi biashara ya kuuza kuku waliokaribia kutaga. Hawa wamebakiza mwezi mmoja na nusu waanze kutaga. Soko la mayai lipo. Hata kama hujawahi kufuga, tutakufundisha mambo yote. Piga simu sasa tukuuzie kuku mmoja au kuku 50 au kuku 100 au kuku 500 au kuku 1,000. Bei ya kuku itashuka kulingana na unahitaji idadi ya kuku kiasi gani. Nasubiria simu yako. Kuku wako Goba, Dar es Salaam. Wakazi wa Dar es Salaam, furahia maisha.